Yo, e bwana, kuna hii video ambayo unaiona hapo ina trend sana maeneo ya mitandao mingi ya kijamii, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter kule upande wa Telegram pia video hii ina trend kwa sana. Nitakwenda kueleza ni sababu gani video hii ina trend na video hii inamhusu mhusika ni nani mwenyewe. Azidi kutegea hapa kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukupa madini kamili, sio porojo bali ni vitu halisi kutoka kwa channel ya Umbea Media TV. Cha msingi tu wewe unachotakiwa kufanya ni kusubscribe tu na kulike na kushare, kuview pia ili tuweze kwenda wote. Sasa tusipoteze muda, tuende kwenye hoja yenyewe. Ni kuwa video hii kama unavyoiona hapo ikiwa na madada wawili, kama mmoja ameshika simu anamrekodi, kuna dada fulani anamhoji, alafu kuna mmoja ameshika kama silaha hivi, anataka kumwadhibu. Bwana, ukitazama video hii ni hapo ni wote watatu hao ni wachepukaji, yani ni wachepuko ama michepuko ya Mwijaku hawa wawili kama unavyoona hapo. Huyu anayehojiwa mwenye ameshika simu ndio mchepuko wa Mwijaku. Huyo mwingine mwenye uko kando yake ni rafiki yake. Alafu huyu dada ambaye amevaa shati kama nyeupe hivi, alafu ana kimwanya, basi huyo ndio mchepuko wa Mwijaku pia. Bwana Mwijaku huyu sasa hivi ameakanyaga. Unaambiwa kila siku anakosoa wenzake tu, anakosoa wenzake kwa kuambia kwamba acheni uchepukaji, acheni umalaya, mpaka akaenda hadi Maka, lakini kumbe aliweza kuyaharibu namna hii Mwijaku. Na inasemekana huyu mchepuko alilala na Mwijaku katika mwezi wa Ramadhani kabisa. Yaani Mwijaku leo ameweza kuzengua kinoma noma, amechepuka hadi kwenye mwezi wa Ramadhani, mpaka Haji Manara mwenyewe akamwambia bwana Mwijaku, wewe ndio hii ni laana sasa, hadi mwezi wa Ramadhani umeweza kuchepuka na kumsaliti mkeo. Bwana Haji Manara akaweza kumchana Mwijaku pale. Sasa tuendelee na story yetu mtazamaji. Hawa wawili, huyu mmoja ni mchepuko, huyu mwenye ameshika simu sasa ni mchepuko wa Mwijaku. Ikumbuke Mwijaku ni ana mke, ameoa kabisa, ana mke na watoto. Lakini huyu mwenye ameshika simu ni mchepuko. Mchepuko yani kumaanisha ni mpango wa kando. Mpango wa kando kwa wale ambao waelewi ni kuwa ni ile una bibi lakini una kidemo fulani nje uko na kivizia vizia. Sasa huyu mwenye ameshika simu ndo mchepuko wa Mwijaku, na huyu mwingine pia, huyu mwenye anahojiwa pia ni mchepuko bado wa Mwijaku, lakini huyu anayehojiwa alifumaniwa na huyu mwenye simu akiwa na Mwijaku kitandani. Sasa wote wawili ni michepuko, lakini wanapigania mume wa mtu. Sijui kama umenielewa mtazamaji hapo. Yaani Mwijaku hapa amepiga ndege watatu kwa jiwe moja. Ndio maana watu wanasema Mwijaku hapa amezengua kweli kweli. Amepiga ndege watatu kwa jiwe moja. Sasa hapa walichokifanya hawa dada wawili ambao wanamhoji huyu dada mmoja mwenye mwanya, wanamwambia bwana, tuambie ni ulikutana wapi na Mwijaku? Bwana huyu dada anawajibu alikutana Sinza kwenye guest fulani hapo hoteli nzuri tu, na hiyo siku ndio akalala na Mwijaku na wakamalizana na Mwijaku. Bwana sijui iliendaje mpaka chat za huyu demu zikaja kushikwa. Yani chat zake na Mwijaku zilikuja kushikwa, ndio maana mpaka sasa anapelekewa kichapo na anapelekewa kipigo. Mtazamaji, unavyomwona demu alipewa kichapo kikali hapo na huyu mchepuko mwingine wa Mwijaku. Nimeshakueleza, sitaki upotee mtazamaji, nishakueleza tayari wote wawili ni michepuko ya Mwijaku. Sasa huyu anayehojiwa hapa ndio aliweza kupigwa vibaya sana, vibaya mno na huyu mchepuko wa Mwijaku na urafiki yake. Yaani hapa marafiki hawa wawili waliungana kumpiga na kumwadhibu huyu dada mmoja kwa sababu ya kutembea na Mwijaku, ambao Mwijaku inasemekana ni mume wa huyu mchepuko mwingine. Nadhani unanielewa mpaka hapo mtazamaji. Sasa walichokifanya, walimtia adabu kwa kunyoa nywele zake, sababu naona hapo alikuwa amesonga Suka rasta, wakamnyoa rasta zote, wakampiga tena. Kuna vitu fulani walimpulizia, sijui ndio ni dawa, sijui ndio nini zile walimpulizia yule mchepuko wa Mwijaku. Bwana, video hii imeweza kusambaa sana hadi Baba Levo akaanza kumwingilia Mwijaku kusema kwamba tunatafuta pesa kwa shida, kumbe yeye anakwenda kuzimaliza kwa mchepuko. Kiukweli hapa Mwijaku leo umezengua sana na ikumbuke Mwijaku ndio anapenda sana kuingilia wenzake kwa kusema kwamba nyinyi acheni umalaya. Nimemwambia Diamond Platnumz apunguze umalaya kwa kumsaliti Zuchu. Kumbe sasa hivi Mwijaku naye ameweza kupatikana. Kijiti ni kile kile, kinazunguka tu. Sasa hivi Mwijaku hana cha kuongea hapa, ameamua kukaa kimya. Lakini pia mke wake Mwijaku nadhani video hizi itakuwa amezipata ama video hii itakuwa ameipata, lakini mpaka sasa hajaongea chochote tu, sababu sijui ni kwa nini ameweza kukaa kimya. Japo comments zimekuwa nyingi, watu wakisema kwamba hawa mademu wote waache njaa, sababu ni vile Mwijaku kashajipata na ana gorofa pale ya bilioni 1.3, ndio maana wanaipigania hivyo. Lakini mke wa Mwijaku mwenyewe ameweza kutulia bila hata kuongea chochote. Lakini Mwijaku hapa ameweza kuzengua kinoma noma hapa. Bwana, kama unahisi Mwijaku ameweza kuzengua, andondoshe comment hapo kwenye comment section ya Umbea Media TV. Kuna watu tayari wameshachukua hatua kwa sababu huyu dada aliweza kupigwa vibaya sana na serikali inataka kuchukua hatua kuwashika wadada hawa kwa kumpiga dada mwenzi wao, kisa akatembea na mchepuko. Pia wao wenyewe sio mume wao, ni mchepuko tu. Sasa itakuwaje wanampiga mwenzi wao? Lakini wapo wengine wana comment wanasema kwamba ingekuwa ni mwanamume ndo kafanya hivi, kampiga mwanamke, basi ingekuwa ni mambo mengine. Lakini sasa hii mnasema kuwa dada amedhulumiwa. Bwana, zidi kufuatilia matukio yetu ambayo yanatokana na channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kuletea maburudani, maburudisho, kila kitu, na wewe uzidi kuenjoy katika burudani hizi. Usahau ku like, au usahau kushare, usahau kucomment pale, unabonyeza notification bell, wengine wanaiita notification button. Sababu ukibonyeza ile kengele, kila time nikipost tu video yote itakuwa unazikuta pale kwako, sio lazima uzitafute, utakuwa unazikuta tu, alafu unaziangalia moja kwa moja. Ila Mwijaku kiukweli hapa amezengua.